Ameweza kumwambia kwamba aweze kuacha maandamano, lakini Raila Odinga ameweza kuona kwamba maandamano hayo yatakuwa yanarudia tena kutokana na mazungumzo hayo ambayo kwa sasa hayajaweza kuonekana kwamba yaweze kufanyika. Mazungumzo bado hayajaweza kufanyika hivi kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga akitangaza kwamba siku ya Jumanne wiki ijayo atakuwa anarudi tena uwanjani pale.
Kesho ni Jumamosi, kesho kutwa ni Jumapili. Mtondo itakuwa ni Jumatatu, siku ya Labor Day. Saa sisi wafanyikazi, mtondo ya Jumanne, Tuesday, tarehe 2. Kesho ni Jumamosi, kesho kutwa ni Jumapili. Mtondo itakuwa ni Jumatatu, siku ya Labor Day. Saa sisi wafanyikazi, mtondo go siku ya Jumanne, Tuesday, tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani.
Hayo ndiyo ambayo siku ya jana aliweza kuyazungumza alipokutana pale na waumini alipokutana pale na wafuasi wake. Kunradhi ndugu mtazamaji, hayo ndiyo yanakuwa yanazungumziwa katika gazeti hilo la The Star pale, na naona hayo ndio ambayo anakuwa yanazungumziwa zaidi pale. Tuingie katika gazeti gani? Tuingie katika gazeti la The Saturday Nation, tuangalie ni yapi ambayo yanakuwa yanajadiliwa. Unaona ambayo yanakuwa pale yanajadiliwa na katika gazeti la The Saturday Nation. Tuingie pale tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajadiliwa na